Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitaballah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Zangu awali yote, kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si akili zetu wala ujanja wetu, haya ni mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya leo tunakwenda kuiangalia dua moja muhimu sana, dua ambayo Muislamu utakwenda kuifanya katika ule muda wa zawali. Dua hii ifanye katika muda wa zawali. Kwa nini dua hii tumesema ukaifanya katika muda wa zawali? Muda wa zawali pale milango ya mbingu inakuwa iko wazi, yani mbingu pale inakuwa imefunguliwa na haifungwi mpaka inapomalizika salati dhuhuri. Kwa pale inapoanza tu ule muda wa zawali, basi Muislamu nenda kaifanye dua hii biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili jambo hata mtume wetu Muhammad alikuwa anapenda sana kufanya dua katika muda huu. Kwanza hii swala alikuwa haiachi, lakini ndani yake alikuwa anafanya dua katika muda huu wa zawali, mpaka akaulizwa akasema, muda huu milango inakuwa iko wazi ya mbingu, kwa napenda amali zangu zinyanyuliwe ziondoke, hali ya kuwa milango iko wazi ya mbingu. Kwa hiyo tunakwenda dua hii kuelekeza ni dua gani na utaifanya katika muda huo wa zawali. Lakini kabla sijaingia katika hii dua kukueleza, lazima nikufahamishe kwanza muda wa zawali unaanza kipindi gani. Bwana mwingine anaweza akasikiliza hapa lakini haelewi, je, huu muda wa zawali unaanza katika wakati gani? Hapo nisikize kwa makini sana ili upate faida biidhnillahi taala. Kwanza, baada ya kumalizika salati subhi, ikimalizika tu salati subhi, baada kutoka jua dakika 15 baada ya kutoka jua au dakika 20 kabla kutoka jua, pale unakuwa umeingia muda wa duha. Muda wa duha. Muda huu wa duha unakwenda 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 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Kwa mfano kwa saa zetu huku, hususan katika mikoa hii ya Pwani, bana Dar es Salaam, Pwani na Tanga, mara nyingi duha inakwenda kumalizika saa 6 kamili ama saa 6 na dakika 5, kitu kama hicho. Kwa hiyo kuanzia hapo 6 dakika 5 au dakika 10 kwenda mbele, pale sasa unakuwa umeingia muda wa zawali. Pale unakuwa umeingia ule muda wa zawali, yani jua linapopinduka pale sasa, basi muda wa zawali pale unakuwa tayari umeshaingia. Kwa hiyo inaanza dhuha ambayo nimesema inaanza baada ya swala subhi dakika 15 baada ya kutoka jua au dakika 20 baada ya kutoka jua, lakini inakwenda ile dhuha mpaka kwenye saa 6 dakika 5 ama saa 6 dakika 10, pale dhuha inakuwa tayari imeshaondoka, unaingia muda wa zawali, ule muda kabla haijaadhiniwa adhana ya dhuhuri. Kwa hiyo pale sasa unakuwa katika zawali. Sasa muda huo ndio muda ambao mtu anaweza akafanya dua hii, na ni vizuri sana kama utaitanguliza mwanzoni kabla kuadhiniwa ile adhana ya dhuhuri, itakuwa umefanya kitu bora sana katika hilo. Kwa hiyo ndio maana nikakuletea siku ya leo, ichukue uende ukaifanye. Na hii utaanza kwa mambo mawili. Kwanza unaweza ukafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza ukamwambia Mwenyezi Mungu nini kusudio lako, nini unachokihitaji, jambo gani unalohitaji, kisha baada hapo ndo kaanza kusoma hii aya, alafu ukasoma hii dua. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, unaweza ukaanza kusoma hii aya, ukasoma hii dua, kisha baada hapo ndo ukamwambia Mwenyezi Mungu majambo yako baada ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu. Hii ni sehemu ya pili, unaweza ukatumia vile vile kwa njia hiyo tumeieleza. Lakini kuna njia nyingine ya tatu. Kuna njia nyingine ya tatu, na hii ya tatu kwangu mimi naiona ni bora zaidi kuliko hata hizi mbili tulizotangulia. Hii ya tatu unaweza kwanza ukaswali salatu za sunnati zawali, ukaiswali ile sunna zawali, aidha umeswali raka mbili au umeswali raka nne. Ukimaliza kuswali ile sunnati zawari utasoma hii aya, alafu kisha baada hapo ndio utakwenda kuomba dua hii. Kwa hiyo kuna njia tatu ambazo kwamba unaweza ukazitumia na ukazielekea na ukasoma dua hii kwa njia hizo tatu. Kwa hiyo utaamua mwenyewe, utachagua mwenyewe njia gani ambayo wewe unaona kwako wewe inafaa, basi ukafanya. Lakini njia zote hizo ukifanya haina shida. Ukifanya ile njia ya kwanza ukaanza kwanza kusoma, ukaanza kwanza kumwambia Mungu shida yako kisha ukasoma, sawa. Ama ukatumia njia ya pili ukaanza kusoma kisha baadaye ndio ukamwambia Mungu shida zako, sawa. Au njia hii ya tatu ukaanza kuswali swalati zawar kisha baada hapo ukasoma hii aya na kusoma hii dua kisha ukamwambia Mungu majambo yako. Njia zote hizo tatu ziko sahihi, lakini kwa upande wangu mimi hii njia ya tatu naiona ni bora sana kuliko hizo zingine mbili zilizotangulia, lakini hilo ni pendekezo na uwezo wa mtu namna gani anaweza kwenda kufanya biidhnillahi taala. Sasa baada ya kusema haya, twende nikakuelekeze aya ya kusoma na nitakwambia aya hii inapatikana katika sura gani inshallah, ili uende ukaitafute, na nitakusomea na hii dua biidhnillahi taala, itakuwa ni bora nikifanya hivyo. Tuanze na aya yenyewe. Aya inasema qul lahumma fatiru samawati wal ardh alimul ghaibi wa shahada wa anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena hii aya. Aya inasema qul lahumma fatira samawati wal ardh alimul ghaibi wa shahada wa anta tahkumu baina ibadika wa anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Narudia tena kwa mara tatu kwa msisitizo, na hapo chini nitaiandika biidhnillahi taala. Inasema qul lahumma fatira samawati wal ardh alimul ghaibi wa shahada wa anta tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Hii aya yenyewe inasomwa mara saba. Bimaana baada ya kumaliza ile salati zawali unaanza kusoma hii aya mara saba, alafu na hii dua nitakileta hapa utasoma mara saba. Dua yenyewe inasoma hivi, isikilize kwa makini inshallah, na hii uweze kuichukua biidhnillahi taala. Dua inasoma hivi: Allahumma inni ad'uka biismika alwahidi al-azza. Narudia, Allahumma inni ad'uka bismika alwahidi al-azza. Allahumma biismika samad ad'uka. Allahumma biismika al-azim al-witri wa ad'uka. Allahumma biismika al-kabir al-mutaali alladhi thabbata bihi al-arkanuka kullaha an takshifa an darra ma asbahta wa ma amsaita bihi. Nairudia tena dua hiyo. Nairudia tena dua hiyo kwa msisitizo na nitairudia karibu mara tatu. Inasema Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al-a'izza. Allahumma bismika as-samad wa ad'uka. Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka. Allahumma biismika al-kabir al-mutaali alladhi thabbata bihi al-arkanuka kullaha an takshifa an darra ma asbahta wa ma asbahta wa amsa ma asbahtu wa amsaitu bihi. Hiyo inavyosomwa. Nitairudia mara tatu kwa msisitizo, kisha baada hapo inshallah nikupe maelekezo mengine ya ziada ya mwisho tumalize. Nairudia mara tatu kwa msisitizo dua hiyo, jinsi gani utakavyosoma. Inasema Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al-a'izza, Allahumma bismika as-samad wa ad'uka, Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka, Allahumma bismika al-kabir al-mutaali alladhi thabbata bihi al-arkanuka kullaha an takshifa man darra ma asbahtu wa amsaitu bihi. Sasa nitarudia kuanzia aya mpaka dua yenyewe. Na hapa niwatangazie ndugu zangu Waislamu, tumetangaza siku za nyuma kwamba tuna kitabu cha dua tunakitoa. Kitabu hiki kina dua inaitwa Siri 10 za dua ya Basmala. Ndani yake kuna dua ya Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo tumezichambua sana dua hizo ndani. Dua hii inamsaidia mtu mwenye maradhi, mwenye shida za kimaisha, mwenye tatizo la ufahamu, mwenye maradhi ya kifafa, mwenye maradhi ya sukari, mwenye maradhi ya vitu vingi sana inasaidia. Ndani ya kitabu hiki kuna dua zaidi ya 30 tumeziweka humo ndani, lakini mwishoni kabisa dua ya 30 Ni ile dua ambayo inasaidia wanafunzi kwa ajili ya ufahamu masomo, hifadhi masomo pamoja na ufaulu wa mitihani. Ni kitabu ambacho tumekiandika kwa lugha mbili, lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Anayekitaka kitabu hiki kinapatikana kwa mtindo wa PDF, kwa maana kinatuma kitabu hiki kwa njia ya WhatsApp. Yule anayehitaji kitabu hiki lazima awe anatumia WhatsApp, na gharama ya kitabu hiki ni shilingi 10,000. Unatuma shilingi 10,000 yako, alafu unatumiwa kitabu hiki kwa njia hiyo ya WhatsApp. Kikihitaji inshallah kuanzia sasa hivi kitabu hicho kinapatikana. Namba kuwasiliana nasi upate kitabu ni hizi mbili. Namba ya Airtel ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Hii ni namba ya Airtel. Na Tigo ni 0713 81 11 46, 0713 81 11 46. Ukipiga namba hizo inshallah basi unaweza ukapata kitabu hicho biidhnillahi taala. Ndugu yangu, sasa nimalizie tena kwa mara nyingine, nianzie mwanzo mpaka mwisho. Na uzuri wake kwamba kwenye WhatsApp tumeweka kwenye grupu zote za mbili za WhatsApp zipo. Kuna grupu namba A ya WhatsApp na kuna grupu namba 2 ya WhatsApp. Kwa hiyo grupu zote hizi za WhatsApp tumeziweka habari hiyo. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa ana shida ya kule kwenye grupu zile za WhatsApp anakwenda atapata katika WhatsApp. Na hata hii darasa ambayo tumeweka hapa maelekezo yake mengi sana tumeweka kule kwenye grupu zetu zile za WhatsApp. Kwa hiyo nitarudia hapa kwa mara ya mwisho tena kwa msisitizo, na nimekuelekeza kwamba hii unaifanya katika muda wa zawadi, na muda wa zawadi wenyewe nimeuelekeza unaanza muda gani mpaka muda gani, nimeelekeza. Kwa hiyo na imani kabisa kwa wale ambao wapo kwenye grupu la WhatsApp kule watakuwa washaipata vizuri sana. Kwa hiyo grupu A na grupu B zote za WhatsApp zile umeshazipata hizo zote mbili. Kwa hiyo cha msingi ni kuzichukua na kwenda kuzifanyia kazi. Mimi nitarudia kwa msisitizo kwa mara ya pili, kisha baada hapo kwa mara ya mwisho, kisha baada hapo wewe mwenyewe uchukue na uende ukaitumie sasa kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Lakini wale ambao wanaitaka tunakwenda kumalizia kusoma kwa mara mwisho, alafu baada hapo uweze kuchukua na uende ukaifanyia kazi. Tunaanza na aya yenyewe. Aya inasema qul illahumma fatira samawati wal ardi alimul ghaibi wa shahada wa antum tahkum baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun. Hiyo ni aya na dua yenyewe inaanza hapa. Isikilize kwa makini sana. Sasa nasema Allahumma inni ad'uka bismika alwahid al'izza, Allahumma ismika bismika as-samad wa ad'uka, Allahumma bismika al-azim al-witri wa ad'uka, Allahumma bismika al-kabir al-muta'ali wa ad'uka ta'ali alladhi thabbata bihi al-arkanuka kullaha an takshifa an darra ma asbahtu wa ma amsaitu bihi. Hiyo ndo dua yenyewe utakaisoma, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahari katika hilo. Kila atakayesoma dua hii basi Mungu amuondolee shida zake, amtolee matatizo yake, amtolee yale ambayo kwamba yeye anamsumbua biidhnillahi ta'ala. Na hiyo aya ipo ndani ya surati Zumar. Hiyo aya inapatikana ndani ya surati Zumar. Kwa hiyo anayetaka hiyo aya inshallah akienda katika surati Zumar huko ataikuta aya hiyo biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Kwa leo tunaishi hapa kusema kwamba billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.